مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Wa antum aakifuna fil masajid. Ndugu mpendwa Muislamu, tunapokuwa katika miale haya ya Ramadhani na katika kumi hili la mwisho, kuna mambo mengi sana tunatakana tuzatiti na tujaribu kujiungaunga ili kuweza kufikia malengo ambayo ni malengo makuu katika kukamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Imethubutu katika sahihi mbili, Al-Imamu Al-Bukhari na Al-Imamu Muslim, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fil ashri al-awakhir min Ramadhan. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad katika desturi yake ni kukaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hii ni dalili tosha kuwa i'tikaf katika kumi ya mwisho ni mojawapo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I'tikaf yenyewe ni taa, ni kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. I'tikaf yenyewe ni kutafuta ukaribu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yapewa nguvu fikra hii kwa kuwa ndio usiku au ndio katika hizi kumi ndizo masiku ambao tunatafuta ndani yake Lailatul Qadri, kutafuta utukufu wa usiku kama huu na kupata ujira mkubwa. Ni nini i'tikaf? I'tikaf, ndugu yangu mpendwa, kwa ujuujuu tu maana yake ni luzumul masjid walmukthu fihi biniyati taqarrubi ila Allah. Katika maana ya juujuu ni mtu kuketi msikitini, kulazimiana na msikiti na kukaa ndani ya msikiti. Nia yake ni kujikaribisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na makusudio yake ya zaidi, yani undani wake, ni kufungamanisha au kuifanya roho yako na moyo wako iwe itaketi i'tikafa ala Allah, iwe moyo wako ndio utakaoketi i'tikaf kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake ni al-khulwa au al-khalwa, maana yake ni kuwa na upweke au kuketi faragha kwa sababu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarki al-khalqi wal-inshigharu bil-khaliqi wahdi, na vile vile kuachana na viumbe na wanadamu na kushughulika na muumba peke yake, kwa namna utamtaja, kwa namna utampenda, na kwa namna utamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kuwa na hamu ya kimoyo na zile hatari pia za kimoyo ambazo zinamtia mwanadamu wasiwasi, ukawa una nafasi wewe ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matunda ya i'tikaf ya kihakika ambayo hayafai mwanadamu yeyote kughafilika nayo, matunda yenyewe ni uns, ni kuhisi. Al-uns. Uns katika maana ya Kiarabu ni wakati unapohisi upweke, akaja mtu unayempenda akawa anakuliwaza. Kwa lugha nyingine, kufeel company, na hisi niko karibu na mtu. Kwa hivyo ile itikaf inakuvuta wewe kwa maana ya kihakika, na ndio matunda yake, ujaribu utamata, usikie furaha na ladha ya kuwa karibu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, you are getting company with Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapata ukuruba karibu na Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kinyume chake kuna wale wanaofurahika wanapoketi na viumbe. Na wewe kwa sababu ni kiumbe, leo unavunja uhusiano wako na viumbe wote, unakwenda katika maana al-uns ma Allahi subhanahu wa ta'ala, al-uns ma Allahi au al-uns billahi subhanahu wa ta'ala. Na hii ni moja katika thamani na matunda kubwa sana wakati mtu atakapofikiria yaumul wahsha, siku atakayoketi katika loneliness, fil qubur, katika makaburi, hana mtu, hana wakaribu, yuko yeye peke yake, hakuna mtu wa kukuliwaza. Ukae wewe katika haya masiku 10 kwa kufanya itikaf, ujaribu kutasawar, naomba kampani yako ya Allah, nitakapokuwa katika kabri peke yangu najihisi sina karibu yoyote wa kunifariji. Kwa hivyo nakuomba ya Rabbi nifariji hapa duniani na kesho siku ya Kiyama, au nitakapotiwa katika kabri nipate faraja ya kuwa karibu na wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo makusudio ya itikaf makubwa ni hayo tuliyozungumza, ambao tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe uns, atupe ladha ya kuweza kuwa karibu na wewe. Na tunasema Allahumma sqina min kasiha, ewe Mola tunywishe kutokamana na vilasi vya al-uns za kuwa karibu na wewe, tuweze kuona raha zamani tunapoketi katika i'tikaf, tuone raha zamani tumepojifungia katika misikiti ili tuzungumze na wewe, na kesho tutakapoondoka katika hii dunia, Mola Subhanahu wa Ta'ala tunaomba ukaribu wako, tunaomba tuwe karibu na wewe, uwe ni mfariji wetu katika makaburi yetu na ndugu zetu Waislamu wote waliotangulia mbele za haki. Hii ndio maana ya al-i'tikaf alokuwa akiifanza Bwana Mtume Muhammad katika al-ashrul awakhir, 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na sote tufuate sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad tuweze kuingia katika fungu hili. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atufinike na rahma zake, atupe ukuruba wake, atusamehe madhambi yake. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.
مرحبا